Hiyo ni rule ilipitishwa kila mtu alipe.
Yes. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa majina naitwa Orieti Bim. Natoka Siaya County, mahali naitwa Game, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi niko na furaha sana nikiona mavijana wanapiga makofi. Nafurahia sana. Mavijana wanapiga makofi ya kwamba William Samoei Ruto ameungana na Raila, wanaenda in a good direction. Good. Mpige makofi kabisa. Pigeni makofi. Lakini nataka kukuambia wakati unapiga hiyo makofi, fikiria mara mbili. Fikiria mara mbili. Wewe unapiga makofi umekaa hapa, na wakati Raila Amolo Odinga amekutana na Uhuru, ajui ya kwamba wewe mtu unapiga makofi hata una exist. Unasikia? Wananyonya tax zenu, wanaonyesha kwamba hii Kenya ni yao, si yenu. Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba, Raila Amolo Odinga juzi tu hapa alisema ya kwamba atakuja kutembea Kenya mzima, achukue data, asikie wananchi wanasema nini. Kweli Raila ashafanya kazi yake. Na mimi nataka kusema hivi. Raila tena akakutana na Uhuru huko Mombasa. Raila kukutana na Uhuru, Uhuru akamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu, kuna pesa na container. Sasa chagua wa Kenya ama chagua pesa. Unasikia? Raila kaona.
Order, order. Order. Wewe uko na evidence? Uko na evidence? Uko na evidence? Usitupime hapa wazimu bwana. Enda kwa siasa yenye imefanyika hapa. Achana na mambo ya Uhuru na jina nani. Kama uko na evidence kuja useme hapa. Wewe nani uko na evidence? Nani ako na evidence? Wewe kama unataka, kama ni siasa, andaa rally yako, ita wananchi wapange hiyo siasa. Hii ni bunge. Hii ni bunge. Unajua kama ukijua hii ni bunge, unaongea fact.
Bado naomba tu aende aende.
Wewe ita mjukuu. Mjukuu. Wewe ni mjukuu, kama unaona ni siasa, ita rally, weka pahali, ita wananchi wapange na hiyo siasa. Usiongee hapo propaganda ya huko huko.
Mr. Speaker, umesema vizuri Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Ero.
Asante sana. Mr. Speaker, umesema vizuri hii ni bunge. Na Mr. Speaker, ukiwa speaker wa National Assembly, kwanza unafanga kukuwa neutral. Haufai kukuwa una support rengo fulani yoyote. Unasikia? Sasa ndio maana mimi nasema sisi ndio wananchi, sisi ndio tunaumia na sisi ndio tunakuwa taxes kwa hii Kenya. Unasikia? Ndio maana nikisema kitu kama hiyo ina feel uchungu kabisa. Na feel uchungu kabisa. Sasa hii kuna SHA, SHA haifanyi kazi. Unasikia? Watu wanaenda hospitali wanakufa huko. Unasikia? SHA haifanyi kazi. Wametutoa NHIF, wametuletea SHA. So mimi nataka kusema hivi. Muungano na ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto haijaleta manufaa kama kwangu mimi Oriati Bim. Na mimi nataka kuomba Mungu, siku yenye nitakufa usiniweke nao watu room moja, nitauana nao vibaya sana. Watu watakosana vibaya sana. Watu watakosana vibaya sana.
Mbona anangojea kufa?
Heri tu mtu akufe, somea mtu mashtaka yake, peleka kila mtu kwa room yake. Mimi nataka kuambia mavijana, mavijana, mimi nataka kukuambia hivi, unaweza nichukia kwa sababu ya ukweli yangu, lakini kuna siku utakuja kunikumbuka.
Huyu jamaa anangojea hadi akufe apigane.
Wakati Oria alikuwa anasema Raila Amolo Odinga ametutumia kwa miaka mingi, lakini hiyo siku sitakuwa. Juzi hapa mavijana wameuliwa kama samaki. Mavijana wametolewa kama wanatolewa kama samaki kwa maji na wanawekwa nje na wanauliwa. Then sasa hii wewe unasema kitu yenye imefanyika ni mzuri kwa sababu watu wa Mount Kenya wasikie uchungu. Nataka kukuambia sasa hii kuna mavijana walikuwa wanapiga kelele huko. Na mavijana wenye walikuwa wanapiga kelele most of them are Luos. Unapata umepewa 1000 uende upige kelele, ukirudi unapanda matatu ya Mkikuyu. Ukikuja unapea bibi yako 50 bob aenda anunue mboga, mboga na nunua ya Mkikuyu.
We uko hapa nge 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 nge, utaki Kikuyu. Kikuyu amekushinda. Kikuyu amekushinda mara 10. Ukienda kwa nyumba utaenda nyumba ya Kikuyu. So nataka kukuambia piga siasa safi na uangalie maisha yako mahali inaenda.
Order. We, sikia. Songa songa na mjukuu. Unajua mkiingia hapa mnafungua bunge zenu. Songa songa na mjukuu. Wewe umefungua yako, mjukuu ndio ile amefungua pale yake. Bwana we. Bwana, hii grupu yenu hii hapa. Bwana. Mumeingia hapa saa hii. Oria, hebu malizia.
Sawa. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia, mimi kama Oria TB, babangu alinizaa lakini hakuzaa mtoto mjinga. Mimi siwezi kuwa hapa napiga makofi eti Ruto na Raila Amolo Odinga wameungana. Hainisaidii na hainifaidi. Unasikia? Hainifaidi na hainisaidii na hainifaidi. Saa hii ukiwa mgonjwa saa hii utaenda hapa Mama Lucy, utaumwa na umbu na utakufa huko na unapelekwa na sanduku. Yeye atapelekwa na jet. We uko wapi? Unapiga mdomo hapa nge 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 nge. Kwanza wazazi wengine wana regret sana kuzaa mtoto mwenye anaingia hapa katikati, hautumii mamako hata shilingi nyumbani. Ukikuja hapa wewe ndio mdomo yako ni ngumu. Venye unasema venye mko kwa serikali. Mama yako anaumia huko nyumbani, analimia watu. Na wewe uko hapa unapiga kelele. Lazima mu grow up na lazima mu focus. Mavijana muta focus by force. Unaona venye mnaniangalia hapa? Lazima mu focus. Lazima.
Yes.
Lazima
Order, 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 order. Order. Acha amaliza atoke nje.
Yes.
Acha.
Anasema hatutumangi nyumbani, yeye anatuma. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Sasa Ken. Kuna swali sasa huyu aendelea.
Mr. Speaker. Wacha nikuambie. Mr. Speaker, wacha nikuambie. Mimi nikimalizia nasema ya kwamba baba yangu hakuzaa mtoto mjinga, hata unidharau, unichukie, sitapenda Ruto na sitapenda Raila Amolo Odinga. Wamenyonya hii nchi.
Asante, asante. Wewe ndugu yangu. Order, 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 order.